Haja ya moyo wangu. Hii.
Mbaya au nzuri, sikuweza kulituma hili somo wiki iliyopita kwa sababu tulikuwa na semina ya siku 7. Kwa hiyo tulipomaliza semina nimeona ni bora nimalizie somo hili. Basi kabla tujaendelea, niombe tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako na rehema zako. Ni saa nyingine umetupa watoto wako kwa ajili ya kujifunza neno lako. Ninakualika mahali hapa na kualika kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye anafuatilia somo hili kupitia mtandao wa YouTube. Naomba Bwana nguvu ya Roho Mtakatifu ikafungue macho yetu ya ndani, ikafungue ufahamu wetu, tukapate kuelewa maandiko ili tukapate kutoka kwenye maangamizi yanayotukabili katika maisha yetu, na zaidi sana tukakuzalia matunda na tukaishi maisha ya ushindi. Namwalika Roho Mtakatifu akawe pamoja nami, kanipe hekima ya kimungu nikaliseme lile neno sawasawa na mapenzi yako, na neno hilo linapomfikia kila anayetazama na kusikia likapate kuleta mabadiliko. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa neema aliyotupa ya kuweza kuendelea na somo hili. Kama ambavyo tulikuwa tumeanza, tulikuwa na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Ni somo ambalo nasema aina ya maombi ya vita ya kuteka eneo, na tulikuwa tunatembea na neno linalotoka katika Joshua 6 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Na lile neno lilikuwa linasema kwamba mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Hawakuruhusiwa watu kuingia wala kutoka. Kwa sababu gani? Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Kanaani kuelekea Misri, kwenye sehemu ambapo walikuwa wamepita, walikuwa wamepigana na falme mbalimbali, wakawa wamewashinda. Na unakumbuka hata kabla hawajaanza kuingia kwenye zile falme, kipindi tu wanatoka kwa Farao, wamefika ili wavuke ile bahari ya Shamu. Neno linaniambia kwamba Farao alikuwa anawakimbiza wana wa Israeli na jeshi lake nyuma wakiwa wanawafuata. Lakini walipofika pale, Mungu akaachilia ufunuo ndani ya Musa, akamwambia piga hayo maji, maji yakagawanyika baada ya kupigwa kwa fimbo ya Musa. Yalipogawanyika, bahari ikatokeza barabara, wana wa Israeli wakapita. Wana wa Israeli walipovuka, wenzao wanakuja wale maadui zao wanataka na wao kuvuka, wakamezwa na ile bahari. Kwa nini naongea hivi? Ni kwamba hizi shuhuda ambazo wana wa Israeli walikuwa wanatembea nazo, ambayo matendo makuu ya Mungu aliwafanyia katika safari yao, yalileta wasiwasi kwa wale wafalme ambako walikuwa wana approach. Yaani wana wa Israeli wanapoingia, wale wafalme walikuwa wanaogopa. Wanasema hawa si wale tumesikia wamekausha bahari. Mara huyu tunasikia amempiga mfalme Sihoni, si mfalme Ogu. Kwa hiyo mfalme wa Yeriko aliposikia kwamba wale ndugu wamefika kwenye eneo lake, yule ndugu alipata hofu, akafunga mipaka, afunga malango ya Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hamna mtu wa Yeriko alikuwa anatoka na wala hamna mtu aliyekuwa anatoka nje ya Yeriko kuingia katika ule mji, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanatakiwa waingie kule na tayari walishakuwa wameshapiga wafalme kule. Kwa hiyo hofu ikatanda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikakwambia kwamba tofauti na maeneo mengine ambayo Joshua alikuwa anaelekezwa na kina Musa kwamba hapa mtapigana, hapa mtafanya hiki, hapa mtafanya hiki. Walipofika Yeriko, neno linaniambia kwamba Mungu akamwambia Joshua, hapa hamtapigana, mtakachokifanya mtazunguka huu mji kwa siku 6 mara moja moja, na siku ya 7 mtauzunguka mara 7, na mnapozunguka mara 7 mtapiga kelele za shangwe na sifa, na mji ule utakuta zitaanguka. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni kweli kabisa, ukisoma ile Joshua 6, walipofika ile siku ya 7, walipozunguka mji ulianguka. Lakini nilichokuwa nataka nikupitishe ni kwamba tuliangalia hatua mbalimbali za kufanya unapokuwa katika eneo, unapotaka kuanza maombi ya kuteka eneo unaloishi, eneo unalofanya biashara, eneo unalofanya kazi, eneo unalofanya shughuli mbalimbali ambazo Mungu amekupa kufanya katika majira haya. Nikakwambia kwamba jambo la kwanza ni lazima uanze kujitakasa. Nikasema unajitakasa kwa sababu gani? Ukisoma habari ya Joshua, Joshua aliambiwa awaweke makuhani katikati yao. Nikakwambia kwamba kuhani wale walibeba lile sanduku la agano. Kikubwa kilichokuwa kinaashiria nini? Kwamba kuhani amewekwa kufanya upatanisho kati ya watu na Mungu. Na sisi neno linatuambia katika Ufunuo mlango ule wa wa 5 kama sikosei. Yes, Ufunuo mlango wa 5. Neno linasema ya kwamba ametununua kwa damu yake, amenunua watu wa mataifa mbalimbali kwa damu yake, akawafanya kuwa ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo sisi ni makuhani, nikakwambia sisi ni makuhani. Kwa hiyo kabla hujaanza maombi kwenye eneo unaloishi au eneo lolote unalotaka kufanya maombi, hakikisha umejitakasa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Petro anatuambia kwamba sisi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, ili kuzitangaza rehema za Bwana. Kwa hiyo kabla hujaanza maombi ya kuteka eneo, hakikisha umejitakasa. Kutakaswa ni kutengwa kwa ajili ya shauri la Bwana. Ingia katika maombi katika ulimwengu wa roho, chukua ile damu ya Yesu kwenye Walawi 17 mstari ule wa 11, neno linatuambia ya kwamba nimewapa damu katika madhabahu kwa ajili ya kufanya upatanisho kati ya nafsi zenu na mimi Mungu. Kwa hiyo jipatanishe nafsi yako na Mungu kwa damu ya Yesu. Haleluya. Ukishajipatanisha, nikakwambia kwamba ukishajitakasa, vaa silaha. Vaa silaha. Yoshua aliambiwa atangulize watu mashujaa, awaweke na makuhani. Kwa hiyo hawakuchukuliwa watu legelege, walichukuliwa watu wenye silaha za vita. Na sisi kwenye Efeso 6 nikakupitisha nikakwambia Paulo anasema hatushindani na wanadamu, hatushindani juu ya damu na nyama, bali tunashindana juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo ni lazima kwa imani uvae silaha, vaa chapeo ya wokovu, vaa diria yake kifuani, jifunge mshipi kwenye kiuno chako ambao ni kweli ya neno la Mungu. Oh, jifungie utayari kwenye miguu yako. Alafu chukua jina la Yesu, chukua damu ya Yesu, kwa sababu neno linatuambia nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo kwenye Ufunuo 12 mstari ule wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliangalia kwa habari ya damu na zile silaha. Leo ninataka tuangalie kwa habari ya vitu viwili: kutumia jina la Yesu unapofanya maombi ya kuteka eneo na nguvu iliyopo katika kusifu na kuabudu unapoteka eneo. Kwa hiyo tutaanza na jina la Yesu, afu tutaenda kumalizia na nguvu ya sifa wakati unapoteka eneo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu. Yoshua alipoelekezwa kuwatanguliza makuhani na sanduku la agano, maana yake ni kuwa walimtanguliza Mungu. Na walimtanguliza Mungu katika ile vita. Na neno linatuambia kwamba Mungu alikuwa katikati yao kwa sababu sanduku la agano lilikuwa na wao. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika Agano la Kale, Mungu alikuwa na majina tofauti. Jina mojawapo ambalo Mungu alitumiwa nalo kwenye vita ni Jehova Nisi. Kwa hiyo walimwalika Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ulikuwepo katikati yao. Sisi wa Agano Jipya tumepewa access ya kumwona Mungu kwa njia ya jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo nitakusomea mistari michache. Mathayo 18 mstari wa 20. Mathayo 18 mstari wa 20. Kuna kitu pale nataka mtu wa Mungu kipate. Mathayo 18 mstari wa 20, neno linasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo katikati, nipo hapo katikati yao. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake. Anasema walipo wawili au watatu wamekusanyika juu ya jambo lolote, mimi Yesu nipo katikati yao. Ukisoma Marko 16:17, Marko 16:17. Haleluya. Marko 16 mstari wa 17, neno linasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu. Kwa jina la nani? La Yesu. Maana Yesu alikuwa anawapa agizo wanafunzi wake wakati anataka kupaa. Anasema kwa jina langu, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa cha kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Watapata afya. Kwa jina la nani? La Yesu. Na wewe unapotaka kufanya maombi yako, fanya kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukisoma Yohana 14, nataka nikupitishe kwenye maandiko ili mtu wa Mungu unapoingia kwenye hiyo vita, hilo eneo unaloishi, usije ukafanya kwa ulegelege, ufanye ukiwa unajiamini kabisa. Yohana 14 mstari ule wa 13.
Yohana 14 mstari wa 13 neno linasema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkiomba neno lolote kwa jina langu Yesu anawaambia wanafunzi wake, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza maombi ya kuteka eneo, nenda na jina la Yesu. Unamwambia Yesu, hapa kuna ngome, kuna wafalme wa giza, kuna uchawi, kuna nini sielewi vingine, kuna maagano yalifanywa, lakini kama uishivyo Mungu ulisema tukiomba neno lolote kwa jina lako utafanya. Nami ninaingia katika ulimwengu wa roho na jina la Yesu, ninaangusha ngome, ninaangusha kila falme na kila mamlaka katika jina la Yesu. Uwe na uhakika unapofanya hayo maombi, Mungu kwa sababu umetumia jina la Yesu na ni agizo tutumie jina lake, atafanya kitu. Haleluya. Tusome Yohana 16 mstari ule wa 24 hadi wa 26. Yohana 16 mstari wa 24 hadi 26. Anasema, hata sasa mkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Sasa saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi kwa habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Mtaomba kwa jina langu. Haleluya. Access na Mungu tumepewa kwa njia ya jina la Yesu. Unapoingia katika maombi uwe na uhakika. Joshua walipomketisha Jehova Nisi katikati yao, waliwaweka makuhani, wakaweka sanduku la agano, wakalitia jina la Bwana, wakasema wewe ni Jehova Nisi, wewe ni Bwana, bendera ya ushindi wetu, tunakuita wewe katikati ya hii vita. Ile siku ya saba unaambiwa kuta zilianguka. Usiende kichwa kichwa, liko jina la Yesu, liko jina lipitalo majina yote. Haleluya! Ndio hilo jina unatakiwa kulitumia katika vita iliyoko kwenye hilo eneo unaloishi. Maeneo mengine yamekuwa ukiwa, ni maeneo yanayozaa mapoza. Ukifika pale, kama ni mitaji unayo inapotea yote, kama ni amani mlikuwa nayo, amani inaondoka. Oh, ninataka nikwambie mtu wa Mungu, saa imefika, tumia jina la Yesu kuangusha kila roho za ukiwa zilizokaa kwenye eneo. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya maombi ya Yeriko ili kuteka eneo litoke katika falme za giza, hakikisha unatumia jina la Yesu. Anza kunyunyiza damu ya Yesu. Nilikwambia kwa habari ya damu ya Yesu kujitakasa, na damu ya Yesu ina uwezo wa kupigana. Sasa unaponyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu ndio ililipa thamani jina la Yesu. Wafilipi 2:5-10. Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi wa 10. Filipi 2:5 hadi 10. Kuna kitu nataka tukione pale, mtu wa Mungu. Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi wa 10. Neno linasema, msitende neno lolote kwa kushindana. Sorry. Wafilipi 2:5-10. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani, vya chini ya nchi na vya kila ulimi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Anasema Yesu ingawa alikuwa mwana wa Mungu, ingawa alikuwa na uungu ndani yake, hakuona kama ni kitu cha thamani. Akashuka ili kufanya ukombozi. Aliposhuka ili kufanya ukombozi, alipomwaga ile damu yake, anasema Mungu Baba akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwamba katika hilo jina vitu vya mbinguni na visivyo vya mbinguni, vya duniani na visivyo vya duniani viheshimu, yani vile vitu vikiri uweza ulioko katika jina la Bwana. Anasema kwa jina la Yesu Kila goti lipigwe. Haijalishi kwenye hilo eneo ulokaa kuna uchawi wa aina gani, haijalishi kwenye hiyo ofisi ulikokaa miungu inapigana namna gani kukuzuia wewe usiingie hapo. Oh, ninataka nikwambie liko jina la Yesu ambalo tumeambiwa hilo jina likirimiwa ili vitu vyote vya duniani na vya mbinguni na vya kuzimu vikiri kwamba Yesu ni Bwana. Unapotumia jina la Yesu, nimekupitisha kwenye ile mistari ya mwanzo kwamba Yesu anasema ombeni lolote kwa jina langu. Anasema hata sasa bado hamjaomba ili furaha yenu ipate kutimilizwa. Tumia jina la Yesu, mtu wa Mungu. Usisubiri ukutane na majanga ndo uanze kulia. Usilie, liko jina lipitalo majina yote. Hilo jina linaweza kukutoa kwenye hayo maangamizi. Hilo jina linaweza kukutoa kwenye hivyo vifungo vya hiyo ardhi hapo unapokaa. Hilo jina linaweza kutagua kila mitego ya adui kwenye ardhi. Si unajua ardhi huwa inasemeshwa na inasikia. Oh, utaniambia Lydia unasema nini? Neno linasema nazishuhudiza mbingu na nchi. Nazishuhudiza. Haiwezi kushuhuda, yani ardhi haiwezi kuwa shuhuda kama haisikii. Mbingu haiwezi kuwa shuhuda kama haisikii, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nikwambia kwamba unapotumia jina la Yesu kwenye hiyo ardhi, ardhi inasikia. Na neno linasema kwenye Wafilipi, kila goti litapigwa na kukiri Yesu ni Bwana. Kwa hiyo uamini kwamba vita yote kwenye hilo eneo, uchawi wote, nguvu zozote za giza kwenye hilo eneo, ni nyumba au ni ofisi au ni eneo la biashara au ni shamba, ukishatamka jina la Yesu, oh, kama ni nguvu za giza zimefungwa pale, zitasarenda zenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimalizie na pointi nyingine, umuhimu wa sifa katika kuteka eneo. Nguvu ya sifa iliyoko katika kuteka eneo. Maombi ya Yeriko alofanya kina Joshua, ukisoma ile Joshua 6 tulisoma kwenye vipindi vilivyopita. Siku ya saba waliambiwa watazunguka mara saba. Wakizunguka ile mara saba, ile mara ya mwisho, mara ya saba, wapige kelele za shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yote ya kuteka eneo, maombi ya vita huwa yanamalizika na sifa. Unaposifu Mungu unashusha uwepo wake. Anasema yeye ni mtakatifu, anaketi katika utakatifu, anaketi katika sifa. Haleluya. Sasa sifa inafanyikaje? Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya vita ya kuteka eneo, Joshua alielekezwa wapige kelele, washangilie, waliokuwa na matari, waliokuwa na vinubi, sasa hivi tungesema waliokuwa na mavuvuzela, waliokuwa na vinanda na magitaa, wapige. Sasa nimeona katika Joshua na nikaona kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 20, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 20, Mungu pia alielekeza sifa. Hata wakati wa Gideon Mungu alielekeza sifa pia. Sasa mimi kwa ajili ya muda tuangalie kwa habari ya Nyakati wa Pili 20, nitasoma mstari wa 17 hadi wa 22, alafu nitaruka 27 29. 17, Nyakati wa Pili 20 17 22. Anasema, kwanza nisome ule mstari wa kwanza ili nikupe mwanzo mzuri. Anasema ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Sham toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasoni Tamari, ndio Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaingia jinsi sifa ilivyookoa Yehoshafati mfalme wa Yuda na wana wa Israeli, nitake nikupe brief kidogo kwamba Yehoshafati alikuwa ni mfalme wa Yuda, na katika kipindi chake wakainuka hawa watu, ufalme wa Amoni na ufalme wa Moabu pamoja na hao Wameuni, ili wapigane na Yehoshafati. Kwa hiyo fikiria falme tatu zinaenda kupigana na mfalme huyu mmoja. Yehoshafati akasema, kwa kweli mimi hapa ninaona kabisa nguvu sina. Lakini akajitia nguvu kwa Bwana, asema akautafuta uso wa Mungu, akatuma mbiu ya kufunga kwa wana wa Israeli. Neno linasema walifunga. Walipofunga, sasa nataka tuangalie kuanzia ule mstari pale chini wa 14. Wakiwa katika yale maombi ya kufunga, neno linasema ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yaeli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, Kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Mstari wa 17 anasema hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama chini kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote wakaao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. Na Walawi wa wana wa Kohathi na wana wa Korathi wakasimama ili wamsifu Bwana, wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Haleluya. Anasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, vivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, wakaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani mtu mmoja apate ufunuo hapo. Anasema Yehoshafati akautafuta uso wa Mungu kwa njia ya kufunga. Nataka nikwambie, naona kuanza maombi ya eneo hilo, msii Bwana niombeje? Akikwambia ingia katika kufunga, funga. Yamkini unapofanya maombi ya kufunga, maombi ya kufunga kazi yake kubwa ni kunyenyekesha mwili. Mwili unanyenyekeshwa, yaani yale mambo unayoyapenda unaachana nayo. Kwa hiyo unakuwa sensitive kumsikia Mungu zaidi. Kuliko unapokwenda kwenye maombi umeshiba, unaenda kwenye maombi kunawaza simu, kunawaza sijui nini. Unapofunga kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, Mungu atakupa clear way, njia sahihi ya kupita katika ile vita eneo unalopita. Kwa hiyo Yehoshafati amevamiwa kwenye eneo lake na mfalme wa Moabi na mfalme wa Amoni na wa Seiri, wale watu wa Seiri. Kwa hiyo neno lazima walipofunga akashukiwa Roho mtu mmoja akashukiwa Roho Mtakatifu, Yahazieli akashukiwa Roho Mtakatifu. Aliposhukiwa Roho Mtakatifu akamwambia, sikia Yehoshafati mfalme na watu wako, hamtahitaji kupigana, Bwana atashuka atapigana mwenyewe. Lakini wakaelekezwa kusifu na kuabudu. Haleluya. Neno linaniambia walipoamka asubuhi wakapangwa katika safu, wakapangwa wa kuanza kusifu, wakapangwa wa kupiga matari, mazeze na kadhalika na kadhalika. Oh, wakiwa katika kusifu, wakiwa katika kuimba, wale ndugu zao, wale maadui zao waliokuwa wanataka kupigana nao wakageukiana wao kwa wao, wakaanza kupigana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapofanya maombi ya kuteka eneo, kama ambavyo kina Joshua siku ya saba walipiga kelele, zile kelele zinaenda zinamchanganya adui. Yeye anafikiri labda ya kwamba wamegombana wao kwa wao waanze kupigana, lakini zile kadiri unavyomwimbia Bwana, kadiri unavyomsifu Bwana, haijalishi unapita bado kwenye changamoto, wewe unaimba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Bwana atanipigania nami nitanyamaza kimya. Hizi kelele kwenye ile eneo zitaisha kwa namna ya ajabu kadiri unavyomsifu Bwana. Oh, nikwambie kuna kelele inaenda kule inawachanganya maadui. Kuna kelele inaenda kule, wale wachawi wanaanza kufungasha wenyewe. Kuna namna ambavyo Mungu anaachilia utisho. Kuna namna ambavyo nguvu za Mungu zinashuka kwenye eneo. Malaika wa vita wanashuka wenyewe. Wale malaika wanaposhuka wenyewe, wale wanachanganya, wanafikiri wamekuona wewe, kumbe wameona malaika wa Mungu, wanaanza kupigana na malaika, kumbe wanakatana mapanga wao kwa wao. Nikwambie mtu wa Mungu, unapofanya maombi ya kuteka eneo, siku ya mwisho weka mapambio ya kuabudu. Kama una sabufa kama mimi huwa nina ya kwangu hapa, ninaweka na kuambia zile nyimbo za kusifu, ninacheza mpaka jasho linatoka. Wewe cheza, umeshazunguka mizunguko yako labda ni 7. Weka nyimbo zako, sifu na kuabudu, ruka ruka kama vile mko kwenye mapambio kanisani. Kadiri unavyoruka kwenye ulimwengu wa roho, kuna ushindi unaachiliwa, kuna ushindi unaachiliwa, kuna ushindi unaachiliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie una nguvu ndani yako, usijidharau. Nataka nikwambie kuna nguvu katika damu ya Yesu.
Iamini. Nataka nikwambie kuna nguvu katika sifa. Msifu Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana. Haijalishi umekutana na changamoto gani kubwa kwenye hiyo ofisi, haijalishi umekutana na changamoto gani kubwa kwenye hilo eneo, labda mmejenga nyumba ghafla mkakosa amani, au haijalishi kila mnachofanya kwenye hilo eneo hakiendi. Oh, wewe msifu Bwana, msifu Bwana. Yaani ukiamka asubuhi, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Provided that una uhai, una nguvu. Yehoshafati aliwaambia, aliimba wimbo, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kadiri alivyokuwa anaomba, anaimba, wanaimba, wanaimba, mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana. Oh, wana wa Amoni wakaanza kupigana, wana wa Seiri wakawageukia wenzao mapanga kwa mapanga. Baada ya muda, neno linaniambia Yehoshafati wenyewe walienda kuteka nyara vile vitu ambavyo vilikuwa vimeachwa na maadui zao. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu hayachunguziki kwa namna ya akili zetu, watu wa Mungu. Natamani uelewe hicho kitu. Unakumbuka wakati wa Elisha kulikuwa na njaa kali. Wakati wa hiyo njaa kali, Elisha akamwambia mfalme ya kwamba kesho muda kama huu kutakuwa na chakula. Unaambiwa katika kipindi hicho vyakula viliuzwa ghali, hadi wakafika watu wananunua mavi ya njiwa kwa shekeli 3 kama sikosei. Ukipata muda soma habari za Elisha. Lakini neno la Bwana linaniambia ya kwamba Elisha alipotoa huo utabiri, kuna mtu mmoja akasema hiki kitu hakiwezi kutokea, yule mlinzi aliyekuwa analinda kwenye malango. Lakini neno linaniambia usiku vipofu wakoma, samani wakoma, wakasema jamani, sisi hapa tumezidiwa na njaa. Hii njaa ilivyotuzidi hivi, tuende kwenye kambi ya maadui zetu Washami. Tuende kule, kama tutauawa tuuawe, wakiturumia watatupa chakula. Neno linasema wakati kuwa wakiwa wanatembea, Mungu akasikizisha Washami, yani zile nyayo za wale wakoma, wale Washami wakawa wanasikia kama ni vishindo vya wana wa Israeli, jeshi la wana wa Israeli linakuja kuwateka. Kwa hiyo kadiri walivyokuwa wanakanyaga kwa nyayo zao, wale Washami wanasikia kishindo. Kadiri wanaposikia kishindo, wakakimbia. Walipokimbia wakaacha ile kambi yao. Walipoacha ile kambi yao, wakoma walivyofika wakakuta kila kitu kiko kinawasubiri, wakala wakashiba. Waliposhiba wakakumbuka kwamba wana wa Israeli wana njaa kule, wakarudi. Waliporudi wakamwambia, jamani, kambi ya Washami haina kitu, hawapo tena, twendeni mkateke vitu. Wale wameenda wameteka vitu, wameenda wamechukua vyakula. Oh, neno la Bwana linasema yule mlinzi aliyembishia Elisha kwamba hiki kitu hakiwezekani, akapewa jukumu la kukaa kwenye mlango ili kugawa chakula, kwa sababu watu walikuwa na njaa ya muda mrefu na waamini kwamba watapata chakula, wakakanyagana, wakamkanyaga akafa. Na wewe ninatamani usiwe uwe mtu ambaye ni wa imani. Usiseme hivi vitu haviwezekani. Nyayo zako zina nguvu, nyayo zako zina uwezo wa kumsikizisha adui kishindo ambacho kitamfanya akimbie. Kwa hiyo tumia nyayo zako, tumia uwezo Mungu alokupa. Wewe nena kwa lugha, wewe siku ya mwisho sifu, achilia, tamka jina la Yesu kwenye eneo. Oh, ushindi ni wako. Rabo shanda rabasia. Ninaomba niombe na wewe kwa dakika mbili. Mungu aachilie nguvu ya kuomba ndani yako, uweze kupambana na hizo nguvu za adui kwenye hilo eneo unaloishi, kwenye eneo unalofanyia kazi, kwenye eneo unalofanyia biashara, uweze kuvuka ukapate kushinda. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu, kijana huyu, dada, kaka ambaye ameweza kufuatilia somo hili. Bwana, ninasema ni asante kwa uaminifu wako. Umesema Bwana, mtaijua kweli, kweli itawaweka huru. Asante kwa ajili ya kweli iliyo katika neno lako. Asante kwa ajili ya nguvu ulizoachilia katika miguu yetu. Asante kwa ajili ya nguvu ulizoachilia katika vinywa vyetu ili tukuimbie, tukusifu, ili uachilie nguvu zako. Asante kwa ajili ya jina la Yesu. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu. Ninaomba Bwana uachilie ufunuo kwa ajili ya kila mmoja wetu anayeangalia kipindi hiki, akapate Bwana kutumia ufunuo huu na kuweza kuvuka na kushinda zaidi ya kushinda. Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu uliye mwaminifu, hujawahi kushindwa. Mtetee baba yule katika eneo lake, mtetee mama yule katika eneo lake, mtetee kijana.
Yule katika eneo la tetee mwanafunzi yule aliyekaa katika eneo ambalo limefungwa na nguvu za giza hawezi kuelewa tena. Oh, anapokanyaga kwa nyayo zake, oh, kishindo kiachiliwe, nguvu za giza zishindwe kwa jina la Yesu, akapate kuvuka, akawe mshindi na zaidi ya kushinda. Rabo shanda rabakuria masinda rabakuria, nguvu ya kuomba iachiliwe ndani ya watu wako e Bwana. Ribo sakayanda rabakuria, tupate kuomba, tupate kupata zile siri zilizofichika katika neno lako kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba uachilie roho ya neema na kuomba kwa mama yule, achilia roho ya neema na kuomba kwa kaka yule, achilia roho ya neema na kuomba kwa baba yule, achilia roho ya neema ya kuomba kwa kijana yule, kwa binti yule Bwana. Oh, tunajua katika kuomba ndipo tunapokutana na uweza wako, ndipo tunapokutana na nguvu zako, ndipo tunapokutana na ufunuo wako. Ninaomba nguvu ya kuomba iachiliwe kwa kila mmoja anayeangalia kipindi hiki Bwana, ili aweze kutoka, ili uweze kusema naye namna ya kuangusha ngome na falme na wakuu wa giza katika eneo analoishi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Afungiwe utayari katika miguu yake. Oh, ile nguvu iliyoko katika miguu apate kuitambua na aweze kuitumia kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza. Sante kwa uaminifu wako. E Bwana, tunajua mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Roho Mtakatifu endelea kuwatamia. Sante Yesu kwa uaminifu wako. Amen. Mungu akubariki. Tumefika mwisho wa hiki kipindi. Naamini Roho Mtakatifu ataendelea kukupa ufunuo zaidi juu ya maombi ya kuteka eneo, maombi ya vita ya kuteka eneo. Mungu akitupa kibali, tunaenda kuanza somo lingine kwa muda ujao, na sio muda mrefu, inaweza ikawa kesho au kesho kutwa, lakini tunaenda kuanza somo lingine. Mungu akubariki. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako. Unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388 kujiambatanisha na madhabahu kadiri Roho Mtakatifu atakavyokugusa. Lakini pia tunakuwa na makongamano, tutakuwa na kongamano la wanawake.